Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Mama Rehema hapa kwa baada ya muda mwingi kidogo kupita kutokuja kwake. Mara mwisho nakumbuka nilivyokuja hapa nilimletea kiasi cha pesa kwa ajili tu ya kuweza yeye kufanikisha mambo yake na kuangalia ni jinsi gani anaweza pesa hiyo ikamsaidia au kuanzisha biashara chochote ambacho kitamudu yeye na mtoto wake. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa nyumbani leo nimemkuta Rehema yupo, amevalia hijabu, amependeza mashallah. Rehema, hebu angalia kule watu wakuona ulivyopendeza. Jamani, apendeza mtoto mzuri huyo. Unaenda, tutaenda shule? Nikupeleke shule? Rehema, nikupeleke shule? Eh? Eh? Sina kupeleka shule?
Sema a.
Sema a, ukienda shule unasomaje? Sema a. Soma basi. Eti shule unasomaje? Sema basi Rehema. Eh?
Soma mwanangu.
Asoma. Soma. Rehema leo kagoma jamani. Akati alikuwa ananisomea hapa shuleni anasomaje A, E, I, O, U. Kwa hiyo yote kwa yote niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kumsupport Mama Rehema. Vipi hali?
Nashukuru Mungu.
Mzima wewe?
Mzima.
Da, tangia siku yetu tulipoondoka hapa nyumbani.
Nashukuru Mungu.
Mko salama kabisa?
Tuko salama.
Mtoto anaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Rehema kwa nini anapenda sana kutabasamu? Kwa nini?
Anapenda tu akisikia au kuisikia nyimbo. Anafurahi maana yeye anakuambia anapenda mziki.
Ya, muziki.
Anapenda mziki, anapenda nyimbo za Zuchu.
Ah, anapenda hicho.
Ndiyo.
Anacheka mwenyewe. Haya bwana, ile siku yetu tulivyoondoka nilikwambia utafute ka biashara ka kufanya, vipi? Ulijitahidi kutafuta?
Nitafuta biashara ya kufanya mpaka sasa hivi nimeona tu bora nifanye biashara ya samaki. Sababu nilitafuta mabanda ya kufanyia biashara niliyokuwa naitaka, nimekosa.
Mabanda ya
Banda la mkaa. Nimetafuta, yani nimezunguka sana mpaka Makabe huko nimekosa.
Kwa maana bora ufanye samaki.
Sababu nifanye tu biashara ya samaki.
Na biashara ya samaki una uzoefu nayo?
Kuna miaka ya nyuma nilikuwa natembeza na uzoefu nayo.
Una uzoefu nayo. Kwa kwako unaona pia ni nzuri.
Kwa naona ni nzuri kwa sababu itakuwa haina ugeni kwangu na itakuwa na muda mzuri wa kumwandalia mtoto chakula.
Haya bwana. Sawa, kama hamna shida kwako unaona samaki itakuwa ni vizuri, sawa. Na mtaji wa samaki unakuwa kama shilingi ngapi ili kukamilika?
Ni kuanzia kama 200,000, ila nikipata chini ya hapo pia naweza nikafanya biashara. Nitapata msingi ndio.
Kufanya biashara. Lakini unajua tena biashara ukianza inabidi usianze ile kubwa, anza kidogo kidogo. Sasa unajua ukianza kubwa isije ikadodea. Na samaki unajua ni kitu ambacho kikilala nacho kinakuwa ni shida. Unaelewa?
Ndio.
Ni samaki gani unataka uuze?
Samaki wa maji baridi.
Maji baridi.
Ndio.
Na wana soko hao?
Soko nalo.
Ushazunguka au kuna mtu ambaye unamuona anafanya anauza kweli kweli?
Yaani sitafuti biashara kwa ajili ya kuiga ila na uzoefu nayo.
Una uzoefu nayo.
Ndio.
Haya bwana, nilikuja leo, wakati nakuja nilikupigia simu, nilikwambia ni kitu gani hasa muhimu hasa katika masuala ya chakula nikununulie, ukaniambia nikununulie baadhi ya vitu. Tazamani leo niliweza kwenda Mbezi pale stendi, nikamnunulia ndugu yangu vitu. Aliniagiza vitu vya kumnunulia hapa, kwa nami nikasema moja kwa moja ngoja niende nikamnunulie. Cha kwanza aliniambia sabuni na mafuta. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikaja nikamchukulia mafuta haya hapa. Haya ni mafuta ya alizeti, haya hapa. Ukaniambia nichukue sabuni, si ndio?
Ndio.
Nikakuchukulia sabuni ya unga na sabuni ya vipande. Hii sabuni nadhani itakusaidia saidia kwenye masuala ya kupika na kupikia, ya kufulia. Haya, na hii hapa sabuni pia ya ndoo, umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo viweke hapa. Viweke tu na hii hapa. Kwa hiyo niliponunua hicho nikaamua ninunue na hii. Hao umeona maharage, sawa?
Ndio.
Haya utachemsha kula kula hapa nyumbani, kama ukitoka hivi mtoto wako ukienda kwenye biashara zako na kisha na maharage, sawa?
Asante.
Weke hapa. Lakini pia nikakuchukulia sukari hii.
Hii sukari ambayo utakuwa unaitumia kwenye masuala ya chai nini, sawa eh? Chai na uji ya mtoto eh?
Ndio.
Sawa, nikakuchukulia na sembe huu. Unga wa sembe huu hapa kilo 5.
Asante.
Ikachukua tena mwingine huu hapa kilo 5 mwingine, sawa eh? Kwa na majumla inakuwa kilo 10. Jana nilikwambia kuhusu masuala ya mchele, ukaniambia mchele wa shilingi ngapi? Uniambia
Kuna unaouza 1500.
ndio unaonunuaga wewe.
Ndio.
Sasa ule mchele 1500 jamani, mbona ni mbaya vile?
Naangalia na hali yangu.
Huu ukiangalia wa shilingi ngapi? Hebu angalia wa shilingi ngapi?
Wa 2500.
Umepatia kweli, mwanamke anajua kupika. Nimeamua nikuchukulia, mimi uliniambia nikuchukulia mchele 1500, lakini nimekuchukulia mchele 2500. Kwa ajili gani ule vibaya?
Ndio.
Kwa nimeona hii si vizuri. Mimi mwenyewe natumia huu mchele huu naotumia mimi huu wa 2500 na nikinunua nyumbani napika huu. Kwa ina maana nikabidi na wewe nikununulie huu, kwa nini nikuweke tofauti na mimi? Kwa ina maana ikabidi nikuchukulie mchele huu hapa ambao ni kilo 10 huu hapa mchele utakutosha. Sawa?
Ndio, asante.
Sawa eh? Kwa nikakupigia simu nikakwambia chukua nini? Gesi.
Yes.
Si ndio? Haya, gesi hii hapa dada huyu nilimwambia achukue gesi, ndo gesi kaifuata asubuhi hii hapa. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ina maana hii gesi itakurahisishia muda wote, saa yote unapika, si ndio?
Ndio.
Ukiamua asubuhi, ukiamka unasema unapika kidogo kiwali unakula, au unakichukua kikontena chako kidogo kidogo unaweka kiwali chako na vimarage vyako unaweka kwenye beseni lako, hao mtoto wako mgongoni, mnatembeza zenu nini? Mboga zenu, samaki zenu, maisha yanasonga, si ndio?
Ndio, nashukuru.
Hebu wamshukuru yule ambaye ameamua kununulia hivi vyakula.
Nashukuru pia kwa kuguswa na kujua kuwa tuna mahitaji ambayo bado hatuna. Nasema asante kwa waliojitolea, sijui ni nani, na napenda kumshukuru pia kwa kujitolea, maana naye kaacha majukumu yake, kuna vitu ambavyo anavihitaji, ila kajua wapo wenye uhitaji zaidi. Nashukuru sana, nazidi kuwa na moyo huo huo.
Amina.
Mungu akubariki.
Haya. Haya. Uliniambia mtaji wowote sasa hivi unaanza. Ukienda kuchukua biashara, usichukue biashara kubwa sana. Umeelewa? Chukua biashara ndogo tu ambayo itakusaidia wewe, itakidhi pia mahitaji yako.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Nitakuachia hapa pesa ambayo utaanza nao nini? Biashara. Umeelewa?
Ndio.
Nenda kaanze biashara. Ukishachukua kila kitu niambie kaka, mimi nimeshafungua biashara hapa sasa hivi naanza biashara, mimi nitakuja nitaonesha watu jinsi gani biashara yako ulivyojipanga nayo, sawa?
Sawa, nashukuru.
Haya, mtazamaji wa DTV, nitamkabidhi hapa kiasi cha pesa hiki ambacho yeye ataenda kuanza nao biashara. Chukua hii. Hii utaanza nao biashara, sawa?
Asante.
Nenda kanunue hao samaki, chukua na beseni lako ambayo itakusaidia wewe kwa ajili tu ya kuanza biashara zako. Nenda kaanze nini? Biashara. Umenielewa?
Asante.
Haya. Neno lako la mwisho kwa watu wote hapa.
Mimi nashukuru sana kwa wanaojitolea na afu na wale wenye mazingira magumu na wenye hali ngumu. Msijihisi mko peke yenu na msijihisi wapweke. Na wale wenye watoto wenye matatizo, mwajali watoto kuwa nao wana uhitaji kama ulivyokuwa na uhitaji wewe mwenyewe. Msitegemee labda mtoto ndio inakuwa chanzo cha matatizo, hapana. Naomba mwajali watoto wenu na pia mjue kama kuna ambao wanaowahitaji hawa watoto. Nashukuru sana kwa waliojitolea na ambao bado wanazidi kujitolea. Mungu awazidishie na awabariki sana.
Mtazamaji, kwa yule ambaye amemsapoti dada huyu, Mungu ambariki, amzidishie zaidi, amwongezee pale ambapo ametoa. Lakini niwashukuru watu wote ambao wanaendelea kumsapoti dada huyu. Anapitia nyakati ngumu sana, lakini tumekuwa ni watu wa faraja sana kwake. Mara kwa mara kadhaa, mtu yote akiniambia Fabi nenda kamuone, na kuja nikamuone dada huyu. Kwa hiyo niwape shukrani watu wote wanaoendelea kusapoti kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.